Ilianza na wakati ulienda kutambulishwa na wakati alijua ni Mjaluo, na hapo ndio chuki ilianzia.
Kwa Mama Dennis.
Ndio. Na tena alikuwa anakudharau sana, alikuwa anaona hakuna pahali utaenda, hauna chochote. Lakini wakati ambaye alisikia umeenda ng'ambo na umeanza kupata pesa, na unajua ni mama ambaye ni mjanja, mama ambaye ni wa town, akaamua kuchora hesabu ya haraka haraka.
Umesema kwamba kuna watu wanahusika ni watatu. Unaweza tutajia hao watu tukawajua?
Mtu wa kwanza nikijaribu kuangalia ni mama mkwe. Mama mkwe ambaye anahusika. Nikijaribu kuangalia mtu wa pili.
Nini usinishike? Umenitia huku? Wewe umenitia nini huku? Huyu ananitia nini huku?
Mtamuumiza. Utamuumiza na utamuumiza, usimgonge hivyo.
Mwache, unamshikia nini? Songeni huko.
Hapana, usipigane.
Kuja tukae tuongee. Mtoto wangu Mnaongea nini?
Pigane. Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini mami? Mnaongea nini?
Si ulinipigia simu nikwambie masaa. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Mate, sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Tena amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno. Guys, hapa tumeambiwa na daktari anatuletea mamake Dennis. Mamake Dennis amefika kwa hapa. Tunataka pia tuzungumze na yeye kidogo, ndio angalau tujue venye tunaweza solve hizi issues ziishe. Watu warudi kwa hali yao ya kawaida. Madhe, uko aje?
Niko vyema.
Uko salama?
Babu, usinilalie.
Kabisa. Niko vizuri.
Uko vizuri. Ya, sasa Madhe, tumekutafuta tena. Tunataka tuzungumze kidogo na wewe kwa kitu ambayo tumeongea mwisho lakini hatukuwa na kuelewana vizuri. So tumeona ni vizuri tena tukutafute angalau tuone kama tutaelewana, kila mtu apate haki yake na kila mtu akuwe sawa.
Haki gani? Haki gani?
Kitu tumeongelea last nadhani unakumbuka vizuri sana kwa kitu yenye tumeongea na wewe mwisho. Kwa mwisho meeting tukiwa na wewe najua nadhani unakumbuka vizuri sana kwa kitu tulikuwa tunaongelea. Huyo msichana Gloria alikuwa na anahitaji vitu zake ambazo alikuwa na nia na anafanya na mpenzi wake Dennis mtoto wako. Na kwa saa hizi sio mtu ako sawa kulingana na vitu zenye ulikuwa ukimuongelesha we kama mzazi. Unajua wewe ni kama ni mzazi wa Gloria, lakini kwa vitu zenye ulikuwa unamuongelesha pia ni vitu zimefanya hayuko sawa venye ako hivi. Tunataka tu turudishe amani yake, vitu ziishe.
Unajua hata mimi sijui venye nimefika hapa juu mimi nilikuwa naenda kwa bafu. Na kuna jina umetumia ati mimi ni kama mzazi wa Gloria. Mimi si mzazi wa Gloria na siwezi kuwa.
Usinidharaulie mtoto. We, usidharau mtoto wangu.
Hata bingu ishikane.
Wacha hata ikwangu.
Siwezi kuwa.
We, usinidharaulie mtoto.
Na wacha ni huyu mama akona mdomo, hata mimi sikuwa nikae hapa. Na mimi nilikuwa shughuli zangu, mimi nilikuwa shughuli zangu juu.
Utoke. Toka.
Mimi hata sipenda kijana sijui kwa nini.
Ah, bebana na kiti yako, toka hapa.
Hata huyu mama sijui tunaongelelea nini huyu mama na kijana wangu na ni mtoto wangu. Sasa sikiza.
Sasa unaenda kukaa wapi pepo hii? Kuja ukae hapa karibu na pepo mwenzako.
Sasa ni nini sasa?
Shida yako ni nini?
Sana ulizaje? Kwani mlikuwa mmenipangia aje? Mimi nipigwa na mtoto? Unataka kijana, unataka mimi nipigwa na mtoto?
Kaa huko.
Unataka mimi nipigwa na mtoto? Mama unaona ana adabu mpaka anakaa mama yake.
Hapana, unajua
Ulikuwa unanileta wapi? Sasa hizi ni vitu za aina gani? Eh?
Ukikaa hapo utakaa kama umenyamaza.
Asaki hata huyu kijana ni wa wapi ameleta mambo zingine hapa wa?
Ah, aka kitambaa ni kama kanakuwa kamebeba madawa.
Eh?
Na mbona
Unashinda unatupia
Madawa gani?
unatupia kila mtu hiyo
nini?
Mpaka huyu
kitambaa?
Kwenda.
ananiambia nini?
Kila saa unatupia watu hiyo kitambaa nini?
Mnaniletea watu wamejifunika hapa ndio waniibe.
Tuachike.
Mmeenda kusema niko na pesa ya Gloria ndio mniletea watu wamejifunika hapa waniibe. Pesa zangu mwezi pata.
Wanakuiba wakipeleka wapi?
Pesa zangu mwezi pata. Mimi niliwaambia mimi ni mama mjanja.
Wanakupeleka wapi?
Mimi ni mama ako na Kiswahili ya jela. Mimi pesa zangu mwezi pata.
Kiswahili ya jela rudisha kwenyu.
Haya, hakuna kitu mnaweza nifanya. Mimi hata nikwambie hizo
Ebu punguza mhahe. Ndio maana nimesema hapa unakaa kama kuku imechinjwa unarukaruka tu hivi.
Wacha nikwambie, wacha nielezee ukijana.
Tulia.
Unaona hiyo kitabu mnakuja kuniletea? Hiyo kitabu mnataka kunionyesha mnajua kusoma, ni mimi niliandika. Kwa hivyo hizo stori zenu, si ninyi mmeniletea huyu kijana ndio pesa zangu ziibiwe. Huyu ni nani mnaleta hapa amejifunika?
Madhe, unajua venye umefika hapa kwanza?
Mimi sijui juu nilikuwa naenda kwa bafu, hata sijui nani amenileta hapa, hata ningejua nakuja.
Na mbona unapiga kelele?
Kama
Umeenda uoge.
Si utulie.
hujui venye umefika hapa, si utulie basi.
Sasa nitatulia nini? Mimi mnaonekana nyinyi waizi. Unashindanga ukiniita huyu mama siongeleshanangi na yeye, mtoto anataka kunichapa mbele yenu. Hiyo ni tabia gani? Si mmenipangia?
Hajataka kuchapa, amekwambia tu rudi ukae hapa.
Hiyo umeona ni tabia gani? Mtoto ananishika hivi, mimi naweza kushikwa na mtoto? Mimi ni mtu, mtoto ni wa kunishika mimi? Alafu unaniambia mimi ni kama MamaGloria, siwezi kuwa na sitakuwa.
Unaona sasa wewe venye hutaki kukaa na huyu.
Usinidharaulie mtoto huyo.
Kudharauliwa mtoto mgani unalala na mtoto wangu? Utauna adabu. Sitaki kukumbuka vitu zingine. Wewe umetuma nishikwe na pressure.
Pressure nini?
Pressure imenishika juu ya huyo mtoto wangu. Tabia ameona tabia zingine.
Kama anajua kutoa suruali ni wanaume, acha kunisumbua.
Hiyo ni tabia gani mama mzee? Kwani uogeshagi huyu mama? Eh?
Kitu ambayo imetuita, imefanya tusanyike hapa leo haikukuwa vitu ya kugombana, na ndio maana nimekuwa nawasikiza. Nimedhani tumekuja hapa kuongelea vitu ya msingi, si mambo ambayo mnashinda.
Sio vitu ya vita madhe.
Si vitu ambayo
Hatujakuja vitu ya vita.
tumekuja kuongelea vitu ya msingi, mambo ya sijui kufanyana nini, kutoleana manini, hiyo si vitu ambayo imetuleta hapa.
Maji yangu inapoa. Kuoga mimi, maji yangu inapoa.
Tumekuja kuongelea kesi ya huyu msichana na tumetaka tujue vile tutasuluhisha apate haki yake. Hiyo ndio mambo ambayo imetuleta hapa kwa siku ya leo.
Sasa madhe, tumekuja hapa kuongelelea venye daktari anakuongelesha tu hivi.
Eh.
Anaitwa Daktari Magongo na ni mtu mwenye pia tumemweka kwa hii kesi angalau tusaidie mahali kuna uzito. Yeah.
Sasa
Naenda amekuleta hapa, ndiye amesema tukulete hapa. Baada
si hata kwanza siwache nikimbie nikaoge, maji yangu ni baridi. Nilikuwa naenda chama. Mimi hata nilikuwa nafikiria
madhe, wacha tu tumalize kitu yenye imekuleta hapa tafadhali, wacha kutuchanganya.
Ni kitu tu itachukua dakika 5, ushirikiano wako ndio itafanya hii kitu ikuwe rahisi na ikuwe haraka.
Yeah, ukiwa mwepesi tutamaliza haraka uende uoge venye umesema ulikuwa unaoga.
Ndio maana nasema tukishirikiana hii mambo tutamaliza tu haraka, haitachukua muda.
Aya, ongea.
Na kitu ambaye ndio maana vile nilikuwa nimeanza hapo awali, kwa nimesema swali ambayo imetuleta hapa ni huyu msichana atapata aje haki yake. Vitu ambaye anadai hizi, na najua nyi wote mnajua hii kesi, na ningependa tu msichana apate haki yake sababu ni jasho yake.
Nani?
Ndio nilikuwa na kwanza kabisa ningependa kuuliza, mnajuana?
Mimi najua Mogoroki huyu mimi.
Nani?
Hai niache.
Tumekuuliza hapa ukakataa kwamba ujuani na yeye.
Simujui.
Simjui.
Eh?
Simjui huyu mimi namjua.
Mbona mnajaribu kufanya hii kesi ikuwe kubwa? Na nimewambia tu ni kitu ya dakika 5.
Ah, mwana. Nakujua.
Wapi? Wapi? Aiwe na usituweke mambo tujui.
Ngoja kutuwekea maneno kwa mdomo huku wewe.
Ai, usiniweke kwanza, mimi nataka kuenda chama. Mimi nataka kuenda chama, hata mnaniweka hapa.
Hiyo kudhulumiwa ambayo huyo msichana anadhulumiwa, mnajua kila kitu.
Ai.
Mbona mnajaribu kukana?
Tunajua nini? Wacha kutuzungusha hivi. Nimekwambia shida yako unanizungusha hivi. Ni kama mbio ya sakafuni tunakimbia ni panya nakimbia.
Mimi wapi?
Hey.
Mnataka nitoboe siri?
Toboa.
Toboa.
Haya, mamelipwa hata wewe. Ai. Umelipwa wewe, mimi sijui kwa nini.
Sasa msichana yangu, acha nikueleze vile hii mambo iko, sababu naona wanajaribu kukwepa hii story.
Mimi si msichana, mimi ni mama baba.
Amesema anaelezea huyu.
Oh.
Mbona madhe unarukia maneno yenye si yako?
Mimi nataka kuenda chama.
Aya basi tulia, daktari aongee tafadhali.
Ningependa nikueleze vile hii mambo ilikuwa, na hii watu ni njama moja. Hata unaona vile wanajifanya hapa ni watu ambao wako njama moja. Kwanza kabisa siku ya kwanza ulipoenda kutambulishwa, huyu mama alikuchukia sana, na wakati alikuona ukaeleza wewe ni Mjaluo, hapo ndio chuki yenu ilianzia, sababu hataki Mjaluo katika boma yake. Hapo ndio ugomvi ilianza.
Sema hiyo sitaki Mjaluo. Sijadanganyana hiyo. Ni Mjaluo hapana.
Na alijaribu sana kila mbinu ili aweze kukuondoa kwa hiyo boma.
Hiyo Mjaluo.
Aling'ang'ana sana, aling'ang'ana sana mpaka mwishowe akakuja na mbinu ingine ambayo ilikuwa alitumia kijana yake.
Eh?
Na hata kijana
Alitumia kijana wake nini?
Sijashika.
Saitani. Alimtumia nini? Saitani.
Mam, si unyamaze. Shida yako ni nini?
Sasa
Huyu mtu anaongea uongo inanikasirisha.
Asiwache aseme. Ama kuachie useme.
hii mambo ambayo naongea mnasema hamjui chochote.
Hatujui.
Hii mambo yote ambayo naeleza hapa ningependa nyi wenyewe mjieleze.
Sababu mnajua kila kitu ambayo ilitendeka na mambo yote ambayo mlipanga. Nawapa nafasi mjieleze ili tumalize hii mambo kwa amani. Sijataka iende sana. Ningependa tu mueleze. Mueleze msichana ili mujue vile mtasameana ili yeye naye apate haki yake. Sitataka ikuwe story mrefu. Ndio maana nimewaambia tu mkinipa ushirikiano ni kitu ambayo itachukua dakika moja mbili na tunamaliza. Ningependa tu mjieleze.
Mweke mambo wazi tu, mwache kutuficha ficha vitu madhe. Kama kuna kitu yenye mnafaa mtuambie venye inaelezwa hapa, mtuambie tu tafadhali.
Mimi nimeanza kukuambia. One, huyu daktari anasema mimi najua Mama Dennis, simjui.
Unasema kumuona ni ulimuona pale kwa meeting yenye maisha
Ile tu ile siku yenye tuliitwa, nikaitiwa Mama Dennis, ndio siku nimemwona na
Mama Dennis, ushawahi patana na MamaGloria siku ingine kando na siku tumekuwa kwa meeting?
Mimi hakuna, na hata simjui. Na ukisikia nikirudia mara ya kwanza na ya pili simjui, amini simjui. Mimi simjui.
Swali ambayo unajua nyi wenyewe hata mnajikoroga, wakwe mtakosa aje kujuana? Na nyinyi mnasema nyinyi ni wakwe.
Hamjuani kabisa wakwe jameni.
Mimi simjui.
Si nimerudia hiyo kitu kijana. Nasema simjui.
Sasa mimi mwenyewe nieleze vile mambo ambayo mlikuwa mnafanya. Unajua chochote kitendekeacho kwa giza huwa kinaonekana.
Eleza.
Mnataka nieleze kila kitu?
Sema sasa.
Daktari, ongea kama unaongea.
Sasa msichana yangu, wacha nikueleze sababu nimejaribu kuwapea nafasi ya kuongea, wamekataa. Hii mambo yote ilitokea vile nilikuwa nimekueleza, ilianza na wakati ulienda kutambulishwa na wakati alijua ni Mjaluo, na hapo ndio chuki ilianzia.
Kwa Mama Dennis.
Ndio. Na tena alikuwa anakudharau sana, alikuwa anaona hakuna pahali utaenda, hauna chochote. Lakini wakati ambaye alisikia umeenda ng'ambo na umeanza kupata pesa, na unajua ni mama ambaye ni mjanja, mama ambaye ni wa town, akaamua kuchora hesabu ya haraka haraka, akaona atumie mbinu ya kupata pesa kutoka kwako. Akaamua kudanganya kijana yake, akajifanya kwamba amekukubali ili akuwe anatumiwa pesa. Na nadhani ulikuwa unawatumia pesa, si ndio?
Nilikuwa nawatumia pesa.
Hiyo yote ilikuwa mbinu.
Mtoto wangu anawezaje kosa kunitumia pesa na ni mtoto wangu mwenye nimelea?
Lakini sasa najua mlikuwa na mipango kubwa sana na huyo kijana Dennis, si ndio?
Ndio, tulikuwa na mpango kubwa nikitoka huko majuu.
Naona mlikuwa mmepanga mengi na mlikuwa mmeanzisha hata miradi. Lakini wakati mliamua kushughulika na miradi yenyu sana, mkakata kiwango ambayo ya pesa ambayo mlikuwa mnawapea, hapo ndio walianzia kuingia na chuki. Sababu unaona ulikuwa unawatumia pesa, lakini ilifika mahali ukapunguza, si ndio?
Juu nilikuwa naona natuma pesa na hakuna mahali zinaenda, hakuna kitu inafanya. Sasa nikaamua ni minimize ndo tusiharibu pesa. Juu yenyewe kutafuta hizo pesa huko pia haikuwa ati ni rahisi.
Naona kabisa ulikuwa unajituma sana na hiyo ni vizuri, nasema endelea na huo moyo wa kujituma. Sasa wakati ambao ulikata hiyo pesa, ukaanza kuwapea kiwango kidogo, hapo ndio hasira iliingia na wakaamua kutafuta mbinu ambaye watakula pesa yako. Huyu mama, unajua mama hupatana na si mara ya kwanza wamepatana vile wanasema hapo. Watu ambao wamekuwa wakipatana na walikaa chini wakaulizana maswali, tutafanya nini? Sababu pesa msichana mimi hanitumii, huyu naye anasema pesa hapati. Wakaamua kukuja na mbinu vile watapata pesa kutoka kwako. Na
Sio daktari.
Daktari hao wanajuana.
Ni watu ambao wanajuana, hata hii mambo yote,
Mimi sijui mwanamke.
Tunajuliana wapi?
Hii mambo yote wanajifanya tu, lakini watu ambao wanajuana.
Tunajuliana wapi?
Wapi?
Sasa mnasema daktari anadanganya nyinyi.
Anadanganya mimi.
Mimi mtu amejifunika uso huyu mzee ajielewi huyu.
Mimi hata nashindwa huyu ni nani.
Ah,
Sasa anatuambia hivi, mimi sijui. Mimi simjui mama.
mimi najuaje huyu? Huyu namjulia wapi?
Nasema tunajuana. Ai.
Sasa sababu mmekataa kuongea, mi nitaeleza. Nitaeleza msichana yangu kila kitu, ajue kwamba nyinyi si watu wazuri katika maisha yake. Na hii mambo yote ambayo mnajifanya hapa ni mchezo ambayo mnamchezea kumfunika macho. Na wakati ambayo walikaa chini wakapanga vile watakuwa wanapata pesa kwako, wakaamua kutafuta mwanamke, wakamsukumia kijana huyo, kijana Dennis mwanamke, ili ikuwe rahisi kupata pesa kutoka kwako. Mnakataa ama ni ukweli?
Uko sure? Wewe.
Wewe acha kunipoint. Unanipointia nini wewe? Wewe usirudi kunipoint point.
Nikuulize swali. Mimi nakujua?
Unaniuliza aje? Mimi na unanijulia wapi? Mimi nakuwa hata usiniongeleshe. Nilikwambia aje ile siku usirudi kuniongelesha. Kwani usikii? Shida unanipoint, usinipoint. Wewe unipoint na mtoto wako anipoint. Kwani muna adabu?
Naweza kurusha na hii kiti huko wewe.
Jaribu, jaribu machozi mwagike laana ianze. Wewe jaribu, ujaribu nisukume nichape na mtoto nichape na mama yake.
Wewe hizi laana zako
Wewe hebu achana mimi.
na kila mtu utapigwa leo.
Mimi hata mambo wewe achana na mimi, wacha mimi nika hivyo. Na mimi nimesema sikujui, daktari nasema nakujua. Mlikuwa mnataka kuja kunichapa ama kuniibia. Mtaki hata mtoto wangu aendelee. Kwani nyinyi mapepo? Wewe.
Hii yote ambayo wanafanya ni vitimbi. Hii ni vitimbi na ni vitimbi ambayo wanafanya.
Unashinda hapa nakujua, nakujua wapi?
Awacha kunirushia mdomo wewe.
Toka enda.
Usirudi kunirusha wewe. Na acha kunisukumanisha wewe.
Toka enda. Enda.
Unanisukumanisha wewe aje?
Ngoja enda.
Unanisukuma wewe hapana, wachana na mimi wewe.
Enda kabisa.
Unataka kunichapa, si unichape.
Nataka kufinya kama toaster mlitufinya mkate.
Na hata siku wewe, na hata ukiniona kwa barabara usinisa hata hii.
Wewe ushaiona kama wewe nitakupea ajali saa hii, cheza na mimi.
Hata una adabu.
Huyu mtu ako na kisirani kama kamisi ya shetani. Wewe wacha aende, huyu mwanamke ako na kisirani.
Sasa mbona anaenda?
Mimi hata sijui huyu mwanamke.
Mbona anaenda?
Hiyo kiburi ambayo ako nayo itatulia, na hiyo kiburi ambayo ako nayo itatulia, na hii mambo ambayo nilikuwa na
MamaDeno unaenda wapi?
Sasa kama huyu mzee anaongea vitu hakuna.
Vitu hakuna aje, kwani kitu anaongea ni uongo?
Hapana, ni uongo, hakuna, mimi sijui huyu mama. Hii ni kama huyu mtu amekuja kulikosanisha na mtoto wangu.
Sasa ukae basi tusikize kuliko uende.
Hapana, hata hakuna haja kusikiza. Heri tu niende juu inanipandisha pressure.
Sasa pressure gani? Kama mlikuwa mnafanya kazi pamoja, si ungekubali tu mlikuwa mnafanya kazi pamoja.
Ni ile tu heshima niko nayo, lakini huyu mzee ningemkanyaga vibaya sana.
Sasa unaona kama mzee anadanganya.
Eh, ni uongo.
Sasa umekataa unaenda? Hawa watu wame
Nakwambia hii yote ambayo wanafanya hapa ni vitimbi, ni watu ambao wanajuana na hii mbinu yote walipanga pamoja. Hata kutafuta huyo mwanamke ni walikuwa pamoja na ukiangalia naona walikuwa wamepanga mambo mingi sana,
Sasa wameenda sasa.
lakini hawezi kupewa wasiwasi. Ndio maana nimewaambia nitasimama na hii kesi yenyu mpaka wakati ya mwisho. Msichana yangu usilie, kila kitu yako itapatikana na ukuwe na imani.
Tulia tu, kila kitu itakuwa sawa.
Nimeamua kusimama na wewe, wacha waende na hiyo kiburi yao, lakini niko tayari kusimama na wewe.